Na viongozi wengine wote ambao tuliofika. God is good and all the time. Reverend, nafikiri yote yanafanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Jana hatukujua kama kweli tutakuja hapa kwako, na kwa hivyo vile nasema ilikuwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yale yanaendelea katika nchi yetu ni ya ajabu, ni ya ajabu kabisa, kwamba sioni hapa kwako kama umewekewa watu wako na AK47, kule kwa ukuta, lakini tunaenda unakuta pahali askari GSU unashindwa. Sasa hapa tulikuwa jana pale sehemu ya Igembe, kila kuchao tunasoma ng'ombe wanaibiwa. Hiyo ndio ilikuwa malalamiko ya wananchi jana na hata hapa, lakini hakuna askari wa kwenda kufuatilia wale mifugo ambao wameibiwa, lakini kuna askari ambao ni wengi kushinda hii congregation yako hapa Reverend. Nia yao tu ni kuhakikisha none of us can set foot in that church. Si hao ni maajabu kweli? Maajabu ya Firauni hii. Because and when we say it, some people think that we are joking. I think it is right to say that the writing is on the wall. Ile tunasoma mene mene ya Nebuchadnezzar, nafikiri ndio haya, kwa sababu ya ni maajabu. There's no violence. People are going to worship, and then suddenly you hear people, certain people, certain leaders are going to be in that church. Unatuma askari mpaka wengine hata sifiki kama hata wengine wametolewa mbali, waliona wale ile kile kikosi kiko hapa Meru hakitoshi, wengine wakaletwa kutoka huko, wengine Embu, huko kwetu wako hapa na malori zinafunga barabara, watu usiingie kwa kanisa. Ndio tunasema huyu mtu ambaye, na ni kweli, Mheshimiwa Kalonzo hakuwepo, wale watu walishikilia yeye kabisa. Mmoja wao ni Mheshimiwa Riggy G, ndugu yangu hapa. Unaona huyu mama huyu Jane Kihara, huyu wa Naivasha, huyu ungemtoa kwa Kasongo. Na ni yao sasa. Kasongo hataki kuona, ndio anawekea polisi msiingie kwa kanisa. Wakati ule alikuwa anakuja akitembea, Ngai ni mwega, what nini ende ciothe. Walikuwa watu wa maana sana. Sasa nashindwa, kwani huyo Mungu alikuwa naomba, kama kweli alikuwa naomba Mungu, anafikiri huyo Mungu alikuwa naomba wakati ule hayuko? Ndio tunasema yale ambayo yanaendelea sasa ni kama kweli the writing is on the wall, and it's labda hata sio sisi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga hii maneno. Kwa sababu how can you continue, you are in a hole? Anajua huu mlima ulitoroka kitambo. Na huu mlima kawaida yake, Reverend, unajua unakuwa na mawe tatu. Iko Kikuyu, Embu na Meru. Sasa huu mlima sasa ndio upate nguvu zaidi, umekuwa na mawe nne. Hii nyungu yetu tunapika, unaona imekalia, tumeona tatu kwa sababu alikuwa anataka kuondoa hii moja, jiwe moja, sasa tumeweka imekuwa nne. So the guy is already in a big, big, ako kwa pool, kwa shimo. Sasa ile anafanya leo si ni kuendelea kuchimba ile shimo, aendelee kuingia ndani. That's why we are saying, Kasongo, ole wako. You are so unfortunate, you are so unlucky that actually You are going to make history because hata hii ni historia ametengeza leo ya kupeleka askari wazuie watu kwenda kuabudu. Hiyo ni historia. But he's also making another history of being the first president to be a one, one, yeah, hiyo ni historia. Kwa sababu hata hii leo wamefanya historia tukiwa hapa Meru. Unapeleka askari wazuie watu wasiende wakienda kuabudu. I mean, this is unimaginable. So historia ametengeza, ameandika leo, na sisi tunamwandikisha ingine mwaka ujao, ndio tuhakikishe kwamba we return this country to normalcy. Tunataka viongozi ambao wanaheshimu yale ambao tunasema kwa katiba, at all sovereign power belongs to the people. Sasa huyu Mheshimiwa Karo anaabudu kwa ile kanisa pale, unaenda unaambiwa hold, stop there. Tumerudi wakati ya mkoloni. Surely. It's for that reason that we are saying God works in mysterious ways, his wonders to perform. One of them was today, God worked in mysterious ways, ndiye akafanya tukue hapa kwako kanisani, John. Na kwa sababu hiyo si nasema tunafurahia, eh? Na tunaona kweli God is with us. Yeah? Na umetuhubiria vizuri, given us encouragement. And I know my brother Riggy G is always telling, reminding Kenyans actually, not just us, the rest of the country is always saying that that darkest hour, that very, very, very dark hour is just before dawn. Eh? This is very dark. Ya kuwekewa askari usiingie kwa kanisa, it surely must be very dark. Na tunamuuliza kwa sababu huyu kijana ni jirani hapa, huyu profesa ako jina ingine tunatumia kule nje, lakini nimesikia Murango kama aliwakumbusha, anamuita Soprano ama ni Madhenge, hiyo ndio jina yake ile, lakini jana nimeambiwa ingine, eh? Anaitwa Sofia. Lakini labda atapelekwa kwa kanisa leo abatizwe vizuri, ndio jina hii ishike. Ndio labda ndio sababu tulikuwa tunazuiwa tusiingie kule, tukute tuone akibatizwa. Ni sawa tu. Tunasema sisi watu ya hii mlima, and I like telling people don't, iko kijana moja hapo kwetu mrefu sana, wanashindaga na huyo profesa, huyo Soprano. Kijana huyo anaitwa Ruku, anapiga kelele sana. Kama vile ndugu yangu Riggy G alishika William Ruto mkono hivi akamzungusha hii mlima, huyo kijana mimi nimeshika mkono, lakini ukikasikia leo kanatoa matamu zile mbaya sana, na kanasema ati katapata title deed. Hata sijui huyu kijana anaelewa ati atapata title deed ya pahali inaitwa Mount Kenya East hapa Bore, eh? Atapata title deed hapa. Huyo ndiye amekuwa ati advisor wa Kindiki na William Ruto. Tunamwambia there are certain things that you cannot change, and you cannot change history, culture, huwezi badilisha. Huu mlima ni kitu kimoja, eh? Na utaendelea kuwa kitu kimoja kwa sababu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ule ambaye tunaomba kila siku. So we just want to tell them please, hiyo mambo ya ambia, enda ambia ule amewatuma, eh? Kwa sababu ametumwa, amepewa assignment nzito sana ya kujaribu kupasua hii mlima, haitawezekana. You know? Nakumbuka iko siku nyingine marehemu rais tuliompenda sana Mwai Kibaki zamani alisema hiyo anajaribu ni kama kujaribu kukata mugumo tree na wembe. Hii kujaribu kupasua hii mlima ni hivyo hivyo tu. Kijana atakaa sana, atachoka. Kwa hayo machache, reference, mimi nataka kutoa shukrani zangu binafsi na kuwashukuru Wakristo wa EAPC Ebenezer hapa kwako. Nasema tutaendelea kutembeleana kwa sababu hiyo ndio desturi yetu. Nimwalike ndugu yangu kinara wetu the Honorable Riggy G. Man.